Zile darasa za Jumanne ulikuwa ulitufundisha sura ya Al-Ikhlas, ukatuonyesha utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu
Hasa hapa kuna ukatuambia Mwenyezi Mungu ni mpekee, akuzaa, kuzaliwa, afanani na kitu chochote. Sasa hapa naona inna khalaqnahu min tini lazim.
Nishakuelewa. Swali lake huyu bwana, mbona Mungu anatumia sisi tumeumba, sisi tumefanya, sisi tumefanya, na huko nyuma tushasoma kwamba Mungu ni mmoja. Katika lugha ya Kiarabu kuna herufi nne zinaitwa anaitu au naaitu. Hamza, nuni, ye na te zinafanya kazi. Sasa nuni hiyo na, sijui kama unanielewa hivyo. Maana yake kwa kule wanasema mtu anatumia hiyo au Mwenyezi Mungu anatumia hiyo litadhimi nafsi, litadhimi, kwa ajili ya kujitukuza. Polite language. Wakati tunazungumzia habari za Ibilisi ukuwepo, eh? Anasema mara nyingine kutumia neno mimi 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 linakupelekea katika kiburi. Bora utumie sisi hata kama uko peke yako. Hapo Mungu anajitukuza, hana maana kama wako wengi.